Ameamua kuvunja na ameandika ule ujumbe ndani ya miaka 6 wameweza kuachana. Bwana, kumbe ndoa imefungwa muda mrefu miaka 6 na Zuchu anaondoka baada ya kupata ujauzito kama ilivyotangazwa ile siku. Kitu kimejulikana baada ya hapo mambo yamekuwa tofauti na vile Watanzania walivyokuwa wanaisubiri kwa hamu. Kaka, mambo vipi?
Freshi, tunamshukuru Mungu. Na nadhani tunayaona. Tunajionea. Wanakwambia kwamba si sikia la mkuu uvunjika guu.
Vunjika guu.
Na guu tumeliona limevunjika kweli kweli.
Ndio. Bwana, mguu umevunjika kweli kweli. Bwana, hii kitu bado watu hawaamini, wanajua kama michezo ile ya Wasafi au kuna kitu kinataka kiendelee. Ni kweli unathibitisha kwamba mdogo wako amesharudi nyumbani na hataki tena kumsikia jina la Diamond wala Nasibu, na ni kweli ana ujauzito?
Cha kwanza Zuchu sio kama amerudi nyumbani, labda karudi nyumbani kwa Bi Khadija Kopa. Zuchu ana kwake. Na kuhusiana kuvunjika kwa mahusiano ya Diamond na Zuchu, kwa sababu wengine wanasema ndoa, lakini mimi nasema ni mahusiano.
Kwa ndoa. Ni mahusiano.
Haikuwa ni ndoa ile ambayo sisi tumeikubali, sisi tumeipitisha.
Kuna
Nadhani mtu wa kwanza ambaye nilikuwa nikisema kwamba hapa hapana ndoa, mimi ndo nilikuwa wa kwanza. Mtu wa mwanzoni kabisa kuzungumza kwamba Diamond sio mwanaume sahihi kwa Zuchu ilikuwa ni mimi. Japokuwa matusi mengi sana nilitukanwa, watu walizungumza mengi sana na wengine wakanambia eti ya kwamba natafuta kiki kupitia Zuchu. Zuchu atanipa kiki gani mimi? Mimi nina maisha yangu kaka, nakula na sitegemei hizo mambo za kina makiki makiki yao. Nilikuwa na kuzungumza kitu ambacho nakiamini na nilikuwa nakijua kwamba Diamond hana future na Zuchu. Hapa ni uharibifu na uchafuzi ambao unaendelea.
Mdogo wako kachezewa.
Uharibifu na uchafuzi ambao unaendelea. Wengine tukizungumza watu wanatuona tunatafuta kiki, tunatafuta umaarufu. Lakini niliwaambia Diamond alikuwa na wanawake wengi wazuri kumzidi hata huyu Zuchu, tusiongee uongo. Lakini Diamond wanawake hao akaachana nao na walimpenda kweli kweli. Sio kwamba wanawake wote ambao Diamond aliwahi kuwa nao walikuwa hawampendi, no. Wanawake wapo wamempenda, wakina Wema, umeona mwanamke kama Zari. Zari alimpenda Diamond na ndio maana alikuwa mwanamke wa kwanza kumzalia Diamond Platnumz. Mwanamke mpaka anakuzalia mtoto basi ujue kakupenda. Wawili haya, wa kwanza bahati mbaya, wa pili sema hakuna mapenzi hapo. Tanasha. Tanasha alikubali mpaka kubadilisha dini, alikuwa Mkristo yule, akakubali kuwa Muislamu kwa sababu ya kuolewa na Diamond Platnumz. Diamond akambwaga, akamweka pembeni. Wakina Hamisa Mobetto wamepita, Official Lini wamepita, wanawake chungu mzima wazuri. Diamond kaweka pembeni. Nikamwambia Zuchu, unawaona wale wenzako ambao walikuwa na Simba Platinum hapo nyuma,
Ndio.
walikuja wakaachwa vibaya, basi hata wewe kuwa makini, kwa sababu hauna kitu cha ziada ambacho wale wanawake wengine hawana ambacho unaweza kumridhisha Diamond. Kaka, tuzungumzi uongo, tunazungumza kweli. Tabia za mtu hazijifichi. Waswahili wanakwambia wasiwasi ndiyo akili. Mimi nilikuwa na wasiwasi muda mrefu, nikamuonya Zuchu kwamba Diamond kuwa naye makini, huyo kuna kitu anakitaka na hayupo kwenye mapenzi. Juzi kati watu wanazungumza sijui mimba, hii Zuchu ana mimba. Zuchu hana mimba.
Zuchu unasema jamii itakushangaa kaka.
Hana mimba. Zuchu hana mimba. Na Diamond ndio hataki kuzaa na Zuchu.
Unasema
Diamond ndio hataki kuzaa na Zuchu.
hiyo inaweza ikawa ndo sababu ya kuachana.
Zuchu hana mimba. Na Diamond ndio hataki kuzaa na Zuchu. Zuchu anatamani sana kupata mtoto na Diamond Platnumz. Lakini Diamond Hataki kuzaa na Zuchu. Sasa kama mtoto wa kike, wewe upo kwenye ndoa, uko kwenye mahusiano ya miaka 6, hamjapata mtoto, hiyo ndoa ama kitu gani? Lazima mtu ujifikirie mara mbili mbili kwamba hii ni ndoa ama kitu gani. Bado uko kwenye ndoa, lakini huu mwenzangu dalili za yeye kutaka mtoto hana. Kaka, kwenye ndoa mkishaingia, mwanaume kitu cha kwanza ambacho anakitarajia, mwanaume kitu cha kwanza ambacho anakitaka ni mtoto.
Kweli kabisa.
Ukiona upo kwenye ndoa na mwanaume, so miaka 6 tu, mwaka mmoja tu au miaka 2 tu, afu kadhani ya kwamba huo mwanaume hahitaji mtoto, mwanamke tia mashaka hapo. Kwa nini hataki mtoto na wewe? Sasa Zuchu kachungulia, watu wanamzushia mitandaoni, sio ana mimba, kumbe dada ya watu mimba hana. Zuchu dada bana hivi, kumbe dada ya watu bado hajapewa mimba. Yanamuumiza kama mtoto wa kike, huku akiangalia anaona mara binti fulani kajifungua, anatamani. Akiangalia huku anaona Wema Sepetu kajifungua, ambaye huyo alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, na yeye anatamani. Anaona hawa wapi hapa panifai, nisije nikazeekea hapa bila mimi kuitwa mama. Kilichobakia mimi nitangaze kuachana na Diamond Platnumz.
Unataka kuniambia yale mengine yalikuwa ni maigizo tumeona katika sherehe na tafrija fupi iliyofanyika ya kumpongeza mama mkwe wake. Hatujaona kuposti, lakini tumemwona Baba Levo akisema na akithibitisha kwamba Zuchu ni mjamzito.
Baba Levo kuzungumza yeye ni kawaida yake. Hivi kunakuwa na tukio muhimu, birthday party ya mama mkwe wako, alafu wewe unashindwa kuhudhuria, haupewi kipaumbele kama mke wa mtoto wao. Hivyo unajisikiaje? Kamati ya maandalizi amepewa Alia na sio Zuchu. Zuchu alitakiwa awe ndiyo kiongozi wa kamati ya maandalizi ya mama yake mkwe. Hivi unanielewa kaka? Zuchu alitakiwa awe kiongozi wa kamati ya maandalizi ya birthday party ya mama yake mkwe, lakini kamati ya maandalizi, kiongozi wa kamati hiyo alikuwa ni Alia,
Ambaye kuna tetesi ambazo
ambaye inahisiwa isiwa. Sasa kwa nini ukaribu huu usio wa Zuchu upo kwa mtu ambaye anadhaniwa anaibiaibia penzi la Zuchu? Kaka, amtafakari. Birthday party Zuchu anawekwa kando, anapewa mtu ambaye anadhaniwa kwamba anaiba mali ya mtu. Na ukiangalia watu hawana wasiwasi kabisa.
Wapo na nyuso za furaha.
Hili ni tatizo ambalo nilishauri mapema. Mimi kwa hichi ambacho nakizungumza sasa hivi siumii, kwa sababu nilishaumizwa, nilishaumia kipindi hicho. Nikazungumza kwa mimi ni kama kaka. Nikazungumza nikasema ya kwamba kwa namna ambavyo ndoa ya Diamond na Zuchu, upenzi wa Diamond na Zuchu, sioni future. Naona huyu mtoto wa kike akienda kuharibiwa taswira kwenye jamii. Nikazungumza nikasema atamharibia future kwa sababu atamwacha huko mbele, pengine Zuchu atakuja kuhangaika kupata mwanaume mzuri sahihi wa kumuoa, kwa sababu kuna mapicha yameshaonekana, wamekumbatiana, wamepigana makisi, kumbe ilikuwa ni Simba anamuigizia mbuzi kwamba hata mla.
Ndio.
Hivi unanielewa? Simba anamuigizia mbuzi kama hata mla.
Hata
So unajua simba na mbuzi huwezi kuweka sehemu moja, lazima mbuzi ataliwa. Sasa umeona matokeo yake? Simba kashamla mbuzi na kashaona cha nini, anatafuta chengine. Haya ni matatizo. Na nimesikia, nimepata taarifa kwenye birthday ambayo ilikuwepo juzi, kuna chombo kipya cha Diamond Platnumz. Na mwamba alikuwa hana wasiwasi. Yaani ujue kama huyo mtu hizi ni kwake yeye matukio ya kawaida. Yaani yeye ujue Simba kuachana na mwanamke kwake haimuumizi kitu. Unajua ukishamuona mtu hata mwanamke kuachana na mwenza wako wewe kwako haikusumbui. Wewe una matatizo mazito sana. Kwa sababu hakuna jambo zito kama kuachana na mtu ambaye umezoea naye, unashare naye kitanda kimoja. Lazima akili haitakuja kukaa vizuri, itakusumbua tu mpaka uje kukaa sawa, utateseka. Lakini ule mwamba hata wazi Zuchu kaandika wewe sijui miaka 6 sijui nini, yeye mwenzio anapost akina Dulla Makabila wanaimba sijui nini, yaani hata hawazi. Hili ni tatizo na sisi tulimwambia.
Kaposti chombo kingine.
Mimi kwa mimi nazungumza tena, nilisema na sasa hivi siumii, ila ndani ya moyo wangu naona kabisa kwamba nilishashauri kwamba Simba sio mtu sahihi kwa Zuchu.
Sio mtu sahihi.
Nilichokizungumza kimetokea, sina deni kwa sababu nilishazungumza. Nikasema tena Diamond hataki kuzaa na Zuchu
Hataki kuzaa na mdogo wako.
kwa sababu labda pengine ana mambo yake mengine, lakini nikasema huyo kuzaa na Zuchu hataki. Zuchu anataka sana kupata mtoto. Kwanza cha Zuchu anatamani kuitwa mama. Diamond hana cha kupoteza, na watoto sijui wanne watatu, anapata cha kupoteza nini? Shida sasa huyu ndugu yangu. Sasa ni muda sahihi kama ambavyo Zuchu kakiandika siku ya juzi kwenye Insta story yake, ni muda sahihi wa kufocus kwenye kazi na Diamond Platnumz abakie kuwa bosi wa Zuchu. Si unanielewa? Diamond Platnumz Simba abakie kuwa bosi wa Zuchu, ili mradi ibakie yale mahusiano ya kazi, yale mahusiano ya kimapenzi yaishe, kwa sababu future hamna. Kama unaona kabisa huyo mtu hauna mipango naye, na hii namshauri pia hata Diamond Platnumz, kama unamuona huyu mtu huna future naye, hauna mpango naye, basi usimpotezee muda. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa wale wote wanaume ambao wanaona wako kwenye mahusiano, sio kwa Diamond peke yake, wanaume wote wako kwenye mahusiano na mabinti wa watu ambao wamewapenda, future na huyo mwanamke hana, basi afanye maamuzi ya kutengana naye mapema, ili mradi wasije wakawaumiza watoto wa watu ambao wameweka matarajio makubwa kwao.
Kwa unamshauri vipi Zuchu? Ataweza kweli kufanya kazi na mtu ambaye anajua kabisa afu na picha, si unamjua Simba lazima atangaze.
Yaani ukifocus kwenye kazi, hayo yote yanawezekana, kwa sababu kabla ya kuingia kwenye mapenzi ulikuwa mfanyakazi tu wa kawaida na kazi zilikuwa zinaenda vizuri. Na mimi namwambia Zuchu, huu ni muda sahihi wa kuachana na Diamond.
Huu ni muda sahihi.
Huu ni muda sahihi wa kuachana na Diamond Platnumz.
Kwa hiyo maamuzi aliyofanya
Focus kwenye kazi zako, pambania mziki wako. Mungu atakupa mume mzuri, atakupa mwanaume mzuri mwenye heshima ambaye hana skendo mbaya. Atakupa mwanaume ambaye atakujali na atakuzingatia kama mke wake. Kwa hiyo achana na mtu ambaye unaona kashashindikana na wanawake wengi. Wewe usije ukajiingiza kwenye shimo ambalo hautaweza. Si unanielewa kaka?
Kashashindikana.
Yaani usije ukajiingiza kwenye shimo ambalo lina kina kirefu ambalo unaamini kabisa ukishaingia humo ndani wewe ni ngumu kutoka. Si unanielewa? Tunarudia pale pale. Diamond kashatembea na wanawake wengi wazuri, wengine walikuwa na pesa lakini walimshindwa, penzi likavunjika. Sasa Zuchu ana nini cha kumtuliza Diamond? Kumzidi Zari. Zari alikuwa na pesa nyingi, mzuri, wakina Tanasha wazuri. Umeona? Wema Sepetu yule chombo kweli kweli. Sasa Zuchu ndugu yangu mimi ana kitu gani cha kuwazidi hao? Na ndio maana narudia tena, huyo mtu kashashindikana na wanawake wengi. Zuchu, Simba sio fungu lako sahihi. Tafuta mwanamume mwingine. Kama bado hujapata, tulia. Wanaume wako wengi wanampenda Zuchu. Wanaume wako wengi wanampenda bibi Zuchu. Na hata leo Zuchu, nakwambia sikachana Diamond.
Ndio.
Lakini Zuchu akiamua siku mbili nyingi anapata mwanaume mzuri, mstaarabu. Zuchu yule pale mtoto wa Kiislamu, anapata mwanaume Muislamu mzuri, swala tano, mambo yanaendelea kama kawaida. Ama kama hutaki huyo swala tano, unaweza ukawa tu kijana na mishemishe zake mjini, lakini mambo akakuheshimu vizuri, akakuzingatia kama mke wake.
Kama mke wake.
Lakini hana historia wala sifa mbaya. Mimi kidogo kinaniumiza. Naweza kusema kwamba hii ya Diamond nilizungumza haijaniumiza. Lakini kitu ambacho kimeniumiza zaidi ni kwa nini familia imeshindwa kumzingatia na kumheshimu Zuchu. Hata kama Diamond ya Diamond.
Familia ya Diamond.
Hata kama Diamond ana shida na Zuchu, mama mkwe, lakini pia kuna watoto mashemeji wakina Ricardo, wakina Santos, Idi.
Mama mkwe pia.
Umeona? Waweza kusema bwana kweli, lakini mtu fanye namna bwana Zuchu awepo. Yaani ionekane kama familia kweli inampambania, inampenda Zuchu ambaye ni mke wa kaka yao, shemeji yao. Lakini mimi nakwambia siku zote, Diamond akisema hapana, familia nzima inakukataa.
Kaka yao mkubwa.
Diamond akisema hapana, familia nzima inakukataa.
Kukataa.
Kwa hiyo mimi nachiona yeye mwenyewe ameliona hili, na nadhani atajifunza. Siku nyingine nikirudi kuzungumza tena, sitamani kuja kurudi tena kwenye mambo kama haya ya kumfundisha mtu kila siku.
Kila siku
Natamani kuja na jambo zuri la kutangaza ndoa ya Zuchu na mwanaume mwingine ambaye tumemta Diamond.
Sio, lakini sio Diamond.
Mimi si mimi Diamond kwa Zuchu hapana.
Lakini mama yako alikuwa kama anaonekana kama kulizishwa naye hivi.
Nakwambia Diamond kwa Zuchu hapana. Kwa sisi wanaume. Sikiza, sasa sio Zuchu tu. Yaani kwa kaka yote ambaye una akili timamu, huwezi ukamkabidhi dada yako au mdogo wako Diamond Simba kwa sababu ya historia yake. Ana pesa ndiyo, anajiweza ndiyo, hatukatai, lakini historia ya kwake sio nzuri kwa wanawake. Sio, umeelewa? Historia katika wanawake 7, 8, 9, 10 ambao umekuwa nao, hawezi kukosekana hata mmoja mwenye tabia nzuri ya kuishi na wewe. Hawezi kukosa hata mmoja wa kukuvumilia. Hili ni tatizo la mwanaume, sio wanawake. Chukua hiyo. Tatizo la Simba na sio wanawake. Sawa, kuna wengine pengine walifata mali, lakini sio wote. Hawezi kuwa wanawake 15 wote wana shida au na 20. Kuna mmoja ana mapenzi ya dhati kwako. Sio, unaelewa? Kwa hili ni tatizo kwa mwanaume na sio kwa wanawake. Kwa hiyo mimi siwezi kumshauri ndugu yangu akatoke na Simba.
Ashatokea.
Siwezi kumshauri ndugu yangu akatoke na Simba. Yaani lazima nitakataa, nitapingana naye vibaya sana kwamba hapo ulipo hapana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo kaka, sasa hivi moyo wangu una amani. Nilichokizungumza watu walikuwa wananitukana, nadhani sasa ndio muda wa kuniomba mimi msamaha. Wale walikuwa wananitukana kwamba natafuta kiki, sio kuzungumzia. Mimi Zuchu hana kiki ya kunipa, wala Diamond hana kiki ya kuweza kunipa mimi. Na mimi sina njia ya kutafuta kiki nipate hela kupitia kwa Diamond ama kwa Zuchu. Hela ya kula ninayo, hela ya kuvaa ninayo, hela ya kulipa kodi ninayo, na mambo yangu yanaenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hizo shida ndogo ndogo sina.
Una.
Shida ndogo ndogo sina.
Una. Una.
Na kama ka umaarufu aka kadogo kadogo ka mtaani ninapokaa mimi mtaani kwangu ninao. Kwa matatizo madogo madogo kama hayo sina. Kwa hiyo nadhani huu ndio muda sahihi wa wao kuja kwangu kuniambia kaka, tunaomba utusamee kweli Simba. Wata comment wenyewe kwamba kaka, tusamee tulikutukana. Na mniombe msamaha kweli. Kwa sababu mlipata dhambi, mlimtukana mtu ambaye hana hatia. Muombe radhi. Diamond sio mwanaume. Full stop. Nimeishia.